Dry gin ni kinywaji kikali chenye ladha ya gin au juniper berry.
Katika ardhi yenye kila kitu cha kuvutia, ardhi yenye watu wanaopenda na kukijua kilicho bora, ardhi ya watu wa burudani,
Nikupeleke Ngare Ngaro.
watu wasioambilika linapokuja suala la kile kilicho chao. Ushindi wa burudani na hamasa za Mwenge wa Uhuru Manyara mabegani mwa kinywaji cha taifa. Hii ndiyo yetu. Strong Dry Gin. Hii ndiyo yetu.
Ningelihadithia makala hii bila picha za ushahidi, basi wengi wenu mngelizani ni hadithi za kusadikika tu. Na basi kwa wale ambao wangeamini maneno yangu, wangefikiri yanatimia maandiko ya manabii tusiyoyajua ambayo yangesomeka kuwa
Amini amini na kuambia, kitatokea kinywaji kimoja tu. Hicho kitakuwa chaguo la kila mnywaji. Kinywaji hicho kitapendwa sana, kitaleta burudani kwa jamii. Hicho kitakuwa kinywaji bora cha muda wote, na tafsiri ya jina lake kwa Kiswahili itamaanisha imara.
fikra zangu zinakwenda mbali huko na ubongo wangu ni kama umevurugwa hivi. Yote ni kwa sababu ya kile nilichokishuhudia kwenye kampeni maalum ya Strong Dry Gin mkoani Manyara.
Hii ndio yetu strong au sio dry gin.
Ikitokea yoyote akakuuliza inaitwaje hii, basi mwambie ni Strong Mission. Mission maalum ya kuwafikishia watu kilicho bora, yaani Strong Dry Gin, ikiwa na kitafunio cha burudani kibao.
Waambie hii ndio yetu. Mashine.
Mpango mzima ulianzia Babati, gari maalum lenye miundombinu yote ya kisasa kwa ajili ya kutoa burudani. Binafsi hupenda kuliita The Beast. Pamoja na timu nzima ya Strong Dry Gin ilipita kila chochoro ya mji wa Babati ili kuhakikisha mioyo inamwagiliwa na kile kilicho bora, Strong Dry Gin.
Bonge mmoja la kinywaji bana, muonekano wa kisasa, lakini pia unaweza kuvimba nayo popote bana. Leo tuko mtaa kwa mtaa.
Timu ikazunguka kila duka, kila baa, kila mahala ili tu kuhakikisha hii ndio yetu Strong Dry Gin inapatikana popote ulipo. Na kila ilipoitwa jioni, timu ilipaki katika kila kiwanja cha burudani mjini Babati na kuendeleza ile burudani yenye kitafunio, yaani hapa Strong Dry Gin na kitafunio cha dance.
Shituka ungoi na wewe. Swamu itamuua huyu. We. This a the new back shot. One foot out, the cocky step up in a rap. Cocky and a bubble and a sit down and squat.
We sio
Cause jump and jump round a back and it a thump, it a thump. Me a bubble and a shake up me rump, shake me rump. Watch me a skin out me fat clump, fat clump. Me a wine a little thump.
hii ndio yetu. We hii ndio yetu.
Wakati mwingine unamwagilia moyo na Strong Dry Gin, unapewa na kitafunio cha chemsha bongo, ambapo washindi pia walipata zawadi mbalimbali.
Umejibu swali, swali langu rahisi, kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Asante kwa kushiriki kwanza.
Mambo yakawa moto kweli. Walikuwepo pia wazee wenzangu waliopenda Strong Dry Gin na kitafunio cha muziki wa live.
Furaha ni kulewa na marafiki, kwa sherehe tumefika. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi, iwe bodaboda au nini ni kazi. Wazazi
Si ni kuhakikishie kila mtu alipata burudani ya chaguo lake, na hii ndiyo yetu. Strong Dry Gin ikabaki kuwa nembo ya burudani.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili. Ezo hakana ubaili, maana kwenye baridi kananipaga mi kajoto.
Timu sasa kwenye gari, kila mtu akiwa kamili na furaha ikitawala. Safari ikiwa ni kuelekea wilaya Simanjiro kupokea Mwenge wa Uhuru mkoani Manyara, lengo ikiwa si kuitangaza hii ndiyo yetu Strong Dry Gin pekee, bali pia ni sehemu ya kampuni kuunga mkono mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kuhamasisha jamii kujitokeza kupokea, kukesha na mwenge na pia kueneza jumbe za mwenge ikiwemo kuhamasisha sensa, zero malaria, lishe bora, kupinga rushwa, kupima uviko 19, HIV AIDS na kuchangia damu salama. Basi kila mmoja kwenye timu ya mabalozi wa Strong Dry Gin alijivunia kuwa sehemu ya tukio la kihistoria.
Tumepata nafasi ya kwenda kupokea mwenge, ni kitu kikubwa ambacho nahisi sijawahi kukitegemea. Mimi binafsi sijawahi kuwa katika mbio za mwenge, lakini Mati Super Brand imenifikisha kwenye mapokezi ya mwenge mkoa wa Manyara.
Kwa ufupi, vijana tuna vipaji vingi, lakini tunakosa mahali pa kuvionyesha. Tunashukuru Mati Super Brand imetufungulia njia ya kuonyesha vipaji vyetu. Kama hivi sasa tunaelekea Simanjiro kwa ajili ya kwenda kupokea mwenge. Hiyo ni njia pekee tena ya kutuweka kuendelea kuonekana juu zaidi.
Hapo mwanzo Mwenyezi Mungu akiumba ulimwengu, aliumba pia nchi yenye vivutio vya kila namna. Nchi hiyo ikaitwa Tanzania. Basi ikawa ni safari ndefu isiyochosha, kwani njiani vilikuwepo vitu vingi sana vya kupendeza macho. Kila tulipopita wakazi wa Manyara wakaendelea kufikishiwa Strong Dry Gin, wengine wakionja ladha murua na wengine wakiomba angalau kupiga tu picha na mabalozi wa Strong Dry Gin. Wow, what a love! Wakati mwingine iliulazimu kusafiri usiku, lakini timu ya ushindi haikuchoka kulitimiza lengo la kuhakikisha Strong Dry Gin inafika kila mahali. Wakati mwingine walimkumbuka hata Baba Muumba.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, mimi anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Shughuli ikaanza wilayani Simanjiro, mji wa Masai ukawa bize kidogo.
Lakini pia Mati Super Brand kupitia bidhaa pendwa ya Strong Dry Gin pia tutakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamwagilia moyo babu. Hii ndio yetu, tukutane pale viwanja vya Mwenge kuanzia saa 7. Ombe Mati pia tutakuwepo pale. Usikose. Bwana Mwenge tayari ushafika katika wilaya ya Simanjiro na upo katika zoezi la kutembelea miradi mbalimbali.
Baada ya hamasa kubwa iliyofanywa na timu ya Strong Dry Gin, ukafika muda wa kupokea Mwenge wa Uhuru mkoani Manyara.
Ninashukuru kwa kipekee kabisa kwa hamasa hii kubwa mlioifanya ndani ya wilaya yetu. Haijawahi tokea katika mienge yote ambayo imepita katika wilaya yetu ya Simanjiro. Tumefanya hamasa kubwa, wananchi wamekubali, ukizingatia na hata vinywaji mnavyoviuza bei nzuri, wananchi wanavisifia, haviumizi kichwa. Yaani Strong Dry Gin kampuni yenu kweli haijawahi tokea. Huwa tumefanya hatua nyingi sana, lakini kwa leo umevunja rekodi, na niwaombe msituache kwa ajili ya mwenge tu, hata siku nyingine mwe mnatutembelea. Mmetoa elimu nyingi, mmehamasisha wananchi kuwa na umoja. Umuhimu wa mwenge ni nini? Ni muunganiko. Kwa hiyo wananchi wengi wameenjoy sana katika siku hii ya leo. Ni waombe muendelee na kazi hii katika mkoa wetu, hata nje ya mkoa wetu, ili mpate kuutangaza mkoa wetu na hata mikoa mingine. Nawashukuruni sana. Na sifa hii nitaifikisha katika uongozi mzima wa wilaya yetu, jinsi mlivyotuunga mkono toka mwanzo wa zoezi hili hadi mkesha ambao tutaenda kukesha mpaka asubuhi hapo tutakapokabidhi mwenge wetu wilaya ya Kiteto. Strong Dry Gin, hii ndiyo yetu.
Baada ya protocol kufuatwa, ukawa ni usiku wenyewe wanauita muda huu strong o'clock, muda wa kukesha na Mwenge wa Uhuru, na wakazi wa Simanjiro basi wakaamua kukesha na Strong Dry Gin. Hii ndiyo yetu,
Together and
mida ya wakubwa tu. Vibe likawa juu sana, na wakazi wa Simanjiro hawakujutia kuichagua Strong Dry Gin kuwa kinywaji chao nambari moja. Hebu tazama kidogo hii.
Waambie hii yetu. Waambie hii yetu.
Strong riding laba yeni alas yana honaleng. Nesla yana hamo.
Strong Dry Gin, wazee, hii ni nzuri sana. Ni nzuri kwa sababu haiumizi kichwa. Ukinywa hata kukicha hauamki na uchovu. Inaonekana imetengenezwa kwa ubora. Na tunywe tu kwani ni nzuri sana.
Oh, eto kana hela ya nesla naleng.
Basi ikawa ni Mwenge wa Uhuru na Strong Dry Gin. Safari sasa ni kuelekea wilaya ya Kiteto, huku njiani Strong Dry Gin ikizidi kumwagiwa baraka tele na wadau wakiwemo wazee wa kimila wa Masai huwaita Laigwanan.
Hiyo ndio inatakiwa, maana kuna mabibi mengine ukinywa kesho hata nguvu huna, mwili inalegea.
Duka kwa duka kuhakikisha hii ndio yetu Strong Dry Gin inafika kila kona. Na safari ikaendelea mpaka Kiteto. Mwenge wa Uhuru ukapokelewa na shangwe likazidi kuwa kubwa sana kutokea kwenye stage ya Strong Dry Gin.
Mikono, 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 mikono. Wote. Wewe nadhani kati ya Yanga na Simba nani zaidi? Ngoja. Ibara kama ni Yanga, washa tochi tujuane. Washa tochi Yanga tujuane wote mzima. Napiga kura na tochi. Piga nyimbo ya Yanga. Usizime tochi. Sogea tucheze. Wote. Sogea Wazee wa Strong hapo tunakesha na mwenge leo tuko hapa. Lakini pia Mati Super tuko hapa kupitia Biza Pendwa Soko. Eh bana wangu wa Simba washa tochi. Simba wote washa tochi. Simba wote. Simba wote. Simba wote. Uwanja mzima tunakesha tukeshi. Tunakesha tukeshi. Kama ukubali mwenge sema wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Eh bana wanangu wa Simba, njoo nusu zetu tusogee hapa. Njoo tafuta mkono yote DJ ya Simba. Sogea Simba! Sogea Simba! Sogea Simba! Wa Simba! Wewe! Wazee wazee wa Strong bwana. Simba tena. Wote. Simba wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Kama nakubali mwenge sema wayo wayo wayo. Tunakesha tukeshi. Tunakesha tukeshi. Tunakesha tukeshi. Ngoja kati ya Yanga na Simba leo umenifurahisha. Ngoja nione. Hebu Simba tuwashe tochi. Washa tochi hapa ulipo. Washa tochi, tunakesha na mwenge, washa sio kidole. Washa tochi na hesabu tochi. Wote mzima tochi. Na tuko na strong na kineto. Ebana kwenye kushoto. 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 Sema wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Tunakesha tukeshi. Tunakesha tukeshi. Simba tumefunika tena basi hiyo.
Yaani kwa mwaka huu na niko na Strong hapa na mwenge unavyoendelea kukesha hapa hivi, naona Strong nazidi kunipa mastimu hadi nikae hadi asubuhi ase, kwa sababu miaka yote ilikuwa mnaga hata Strong hata kinywaji chochote kila, lakini hapa Strong naona kama inaniweka ili nikesha hadi asubuhi, kwa sababu yani miaka hii iliyopita sije kuonaga kinywaji kama hiki. Strong na ladha yake, Strong na ladha yake ase wadau ase, nawaambia hata watu wengine kama wananisikiliza, hii ndio kinywaji ya kunywa kabisa. Strong ina ladha yake, ina ladha kabisa yani. Tofauti na kinywaji kingine. Hii hainaga hangover hii hata siku moja. Hainaga hii. Yaani kesho asubuhi naamka kama umekunywa supu vile. Yaani uko vile vile. Naomba Strong, kampuni ya Strong itembeze hata mahali mwenge unaenda. Wao nyuma hao hapo hivi kila siku, hata mwenge ukienda hata Singida, si Mwanza. Naomba Strong iwe pale pembeni yao ili watu wakesha hadi asubuhi. Naona hii kinywaji ndio kukesha nao hii.
Changamoto haziepukiki na ni sehemu ya kila kazi.
Unajua sisi tunapokuwa katika biashara tuna changamoto nyingi sana za barabarani, na kwa sababu tunataka kwamba Strong Dry Gin hii ndiyo yetu ifike mahali husika. Kwa hiyo changamoto kama hizi huwa tunaona ni za kawaida, na changamoto kwetu sisi tunaitumia kama ni fursa, hatuoni kwamba ni tatizo. Na uzuri katika timu tuna umoja, tatizo linapotokea basi tunashirikiana, tunashikamana katika kumaliza tatizo hilo.
Na hatujalishi kwamba eti mimi ni mwanamke au labda kwenye timu kuna wanawake, labda tuwaachie kazi wanaume peke yao. Hapana, ila tunashirikiana kwa umoja na nguvu sisi kama timu, na lengo letu kuu ni kufikisha Strong Dry Gin hii ndiyo yetu mahali husika, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunaamini kabisa itafika mahali husika na salama kabisa.
Kwa safari tuliyokuwa nayo tumepata breakdown kidogo, ila tumekwisha kumaliza. Tunaendelea na safari yetu sasa, tunaelekea Bashnet. Kule tunakwenda kutangaza Strong Dry Gin na tunahakikisha kwamba imefika kwa kila mmoja anaitakiwa kuipata.
Kila kijiji, kila mtaa tunafika. Strong Dry Gin, hii ndiyo yetu.
Karibu Mwenge wa Uhuru Babati Vijijini. Karibu Strong Dry Gin, hapa ni Banshet.
Ngoja ngoja, huku na wataalamu wa miluzi. Nataka nisikie miluzi kwa Strong na Mwenge.
Wow, what a vibe!
Kama tutakesha na Mwenge leo mpaka asubuhi, washa tochi, washa tochi tuonane. Washa tochi, kamata simu kama unataka burudani endelee, tunakesha na Mwenge. Washa tochi wote mzima. Washa tochi. Washa tochi. Washa tochi kushoto kulia. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Wote. Hii ndio yetu. Haya, inatosha, inatosha, tushushe. Okay, tunaendelea mmoja mmoja sasa, mmoja mmoja. Si ndio? Mmoja mmoja, si ndio? Anze nani? Anze nani huku? Leo naanza nani? Eh? Bonge. Mlete Mama Jessica. Hello. Aita Mama Jessica.
Mokoko, Respect Nyata. Gaëla Tikaya la patrona, Gilda Sambendengese. Mon ami Inoitu.
Wewe, wewe Jessica wewe. Leo tunakesha mpaka asubuhi. Hapo.
Nyata.
Hapo. Hapo.
Faida Ochoa.
Hapo.
Maria Christ Itoua.
Hapo. Hapo. Hey.
Serge Ombeto.
Hey. Hey.
Odette Ye.
Hey. Hey.
Sisi.
Wewe sasa, ngoja ngoja. Jessica usimalize utamu, tunakesha mpaka asubuhi, sawa? Kusanya nguvu. Anaitwa Jerry Kipotabo. Leta Jerry Kipotabo. Jerry Kipotabo. Anaitwa Jerry Kipotabo.
Respect Nyata. Gaëla Tikaya la patrona, Gilda Sambendengese. Mon ami Gaël, Inoitu.
Anaitwa Kipotabo Jerry.
Uma. Nyata. Faida Ochoa, Maria Stone, Christ Itoua, Serge Ombeto, Odette Ye, Sisi Kuka, Sheki, Best man le meilleur.
Anaitwa Jerry Kipotabo.
Atoya Lamuni,
Piga mirusi, Emiketa. Emiketa. Jeni Kipotabo.
Eti Ngoma, Kulume Ngambeto.
Ta ta ta. Inatosha Jerry. Ngoja, sina ngoja. Ngoja niwalete wote kwa pamoja. Mashine Aisha, sogea hapa. Ngoja tumalizie. Chap chap. Mirusi!
Mokoko, Respect Nyata. Gaëla Tikaya la patrona, Gilda Sambendengese.
Hey! Wakati nipatie sehemu kwa Penyero.
Mon ami Gaël, Inoitu.
Mirusi! Hey! Hey! Wewe!
Faida Ochoa,
Piga kelele!
Christ Itoua, Serge Ombeto, Odette Ye, Sisi Kuka, Sheki, Best man le meilleur.
Hii ndio yetu. Sasa jipatie kwa shilingi 1500.
Itongo Boito Atoya Lamuni.
Shangwe la Babati Vijijini lilikuwa kubwa sana na ni vigumu kusahaulika kwa wote walioshuhudia, na pia Strong Dry Gin imebaki mioyoni mwao.
Nyumbani ni nyumbani tu. Babati ndipo yalipo makao makuu ya kampuni ya Mati Super Brand Limited, kampuni inayozalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo Strong Dry Gin. Hii ndiyo yetu. Basi timu ya ushindi ililazimika kusafiri usiku kuwahi mapokezi ya Mwenge wilayani Babati. Alfajiri tu chuma ikiapa, tayari kwa ajili ya hamasa na burudani za kupokea Mwenge wa Uhuru. Basi shughuli ikaanza.
Naendelea kuwakaribisha wananchi kwa pamoja, muendelee kujisogeza katika eneo la hapa Singu ambaye tunakwenda kupokea Mwenge wa Uhuru.
Pitapita za hapa na pale, kamera za timu ya Strong Dry Gin ikamnasa pia trade manager wa Mati Super Brand Limited Elvis Peter akionyesha uwezo wake wa kuzicheza zile za asili.
Wasanii, wasanii, sanaa iendelee, sanaa iendelee.
Yote ni kuhakikisha tu watu wanaburudika na kuhamasika. Mwenge ukapokelewa mjini Babati.
Mwenge, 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 majani, mwenge tunaupokea. Majani, mwenge, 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 mwenge tunaupokea. Mwenge, mwenge, mwenge umeshawasili. Mwenge huo mwenge.
Timu nzima ya burudani ya Strong Dry Gin ilitembelea katika kila eneo la uzinduzi wa miradi mjini Babati na kuhakikisha wananchi wanasubiri kupokea Mwenge wa Uhuru, wanaburudika na kuhamasika. Nikukumbushe tu, Mwenge wa Uhuru ulizindua pia barabara ya Nakwa inayojengwa kwa kiwango cha lami inayopita zilipo headquarters za Mati Super Brand Limited, wazalishaji wa hii ndio yetu Strong Dry Gin.
Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya juu ya mradi wetu wa barabara ya kiwango cha lami, mradi ni mzuri na ni moja sehemu ya maendeleo ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha nchi yake yote inang'aa. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kuunga mkono viongozi wetu kuhakikisha wanafikia malengo yaliyokusudiwa. Katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya pia, kwa kweli pongezi kwa wale viongozi mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi.
Eneo la mkesha ni uwanja wa Kwaraa Babati. Basi mazingira kumwagilia moyo na Strong Dry Gin yalikuwa bomba sana. Mwenge wa Uhuru ukapokelewa na kukesha hapo. Ni kutonye tu taarifa zisizo rasmi kutoka kwa wanywaji, wanadai kuwa kuna urafiki mkubwa sana kati ya Strong Dry Gin na nyama choma. Nisiliingilie sana, lakini hivi ndivyo usiku wa hii ndio yetu Strong Dry Gin na Mwenge wa Uhuru mjini Babati ulivyoanza. Watu wa Babati walipata burudani ya nguvu kweli kweli kabla ya kupanda mfalme wa muziki wa Singeli Sholo Mwamba kuifunga shughuli. Kwa mavazi haya na aina ya ngoma zilizochezwa, basi ni wazi kodi ya eneo tulilopo imekwisha funguka. Karibu Mwenge wa Uhuru, karibu Strong Dry Gin, karibu Hanang'.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi wote, ukuti, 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 mwenzetu, mwenzetu, na nini na nini, wote tumpeleke hospitali, wote niseme nisiseme, seme nisiseme.
Kama ulikuwa ufahamu, mbunge wa vijana taifa Mheshimiwa Asia Halamga naye pia ni mkazi wa Hanang'. Basi kwa kuwa ni kijana na hii ndio yetu, Strong Dry Gin ilikuwepo kutoa burudani na hamasa za Mwenge wa Uhuru, na Mheshimiwa Asia alipewa baraka zote kupanda kwenye stage ya hii ndio yetu Strong Dry Gin kuimba na vijana. Lugha rahisi ya kueleza kilichofanyika pale, basi aliandika historia ya burudani.
Huyu ni mbunge wa vijana. Kwa hiyo vijana wote wanamizuka. Bana, vijana wote wanataka kuweka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Kwa ajili ya mbunge wetu. Kushoto. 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 Kushoto kulia. Kushoto kulia. Huyu ni mbunge. Wa. Shida kamata bwana.
Ebana, mambo vipi? Inakuwaje? Makamanda eh? Bado sijasikia miluzi. Sijasikia miluzi. Ebana, piga kelele. Hata piga kamati ya kwanza. Nikupeleke Ngarenaro kwa mamake Janjaro. Oh, nikupeleke Ngarenaro. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Woyo, woyo, woyo.
Mungu kakublesi, baby face, umenitoa stress.
Nije kamatia. Sasa nataka wote
Twende kwa dala na moshi, tupite moshi, tukatoe mikosi we. Aise, nimetimiza ndoto kukupata babu wa kushoto, fuga baridi we nipe joto, chumbani tukitafuta watoto. Nahisi kama naota, moyo wangu unaogopa eh. Nahisi kama unaogopa eh. Mama sije ukaondoka eh. Nipeleke ngare naro kwa mama yake Janjaro, nipeleke ngare
Siwasikii.
Usisikize mboyoyo lawama wanaosema na mkamani mama na kesi naomba nipite unitetee nisiende kula soya.
Wote mikono juu.
Obela one, number one, unanipaga paga mambo ya uwani, karibu kitani, shanunu mwagani, tuchane shuka kama namba mashambani. Wepita Samsoni nao jitedelila Samsoni wai una hasira, achana na majisi nendo by matira. Obela one, number one, unanipaga paga mambo ya uwani, karibu kitani, shanunu mwagani, tuchane shuka kama namba mashambani. Nipeleke ngare naro.
Kamatia, kamatia, siwasikii. Jamani, siwasikii. Nikupeleke Ngarenaro. Kwa mama Kejanjaro. DJ, twende kazi DJ.
Kama unavyoona timu yetu ilivyo na ushirikiano wa hali ya juu na inavyo watu wenye vipaji ndani yake, kama unavyomuona Ima hapa ananinyoa, kwa sababu MC lazima uwe na muonekano na upendeze. Kama unavyoona kabla kwenda kazini napendezeshwa hapa ili nikaendelee kuwakilisha bidhaa zetu na kutambulisha ziendelee kufahamika zaidi na kupendwa zaidi. Bana, tukio ambalo sintakaa nilisahau, nafikiri tukio ambalo lilifanyika pale Bashnet, ambapo wakimbiza mwenge walitutaka sisi kampuni ya Mati Super Brand pamoja na kampuni nyingine za washindani wetu kibiashara tuweze kushindana.
Nataka nimuone yule MC wa Strong.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Mkabidhi mic, mkabidhi mic.
Sisi hatupige kelele, sisi ni maaibu. Lakini pia nakumbusha kwamba tuko na Strong Dry Gin, kinywaji ambacho kina mengeneo, hakina hangover, kimechuja mara tatu, kimethibitishwa na TBS, kina ladha tamu, kilaini mdomoni, alafu ni bomba kweli kweli. Kama unakubali sasa sema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Ukuti. Ukuti ukuti. Mwenzetu mwenzetu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, mimi pamoja na timu yangu, maana timu ilinipa nguvu kubwa sana siku hiyo Bashnet pale. Kwa kuwa timu ilinipa nguvu kubwa, tuliweza kuibuka na ushindi kwa kuwa nilifuata pia ushauri wao. Unajua siku zote ni riski sana unapotakiwa wewe kama MC KV Brand kwenda kushindana na ma MC wengine wa product mbalimbali ambazo ni kama zetu. Ukiwa peke yako, mimi kweli kiukweli mwanzo niliingia hofu, lakini kupitia timu nilifanikiwa kwa sababu walinishauri vizuri kuonyesha umoja. Kwa mfano Niki aliniambia niondoe hofu, wale hawana kitu, sisi lazima tuibuke na ushindi. Na Mati siku zote bana, ninavyojua yani ni timu ya ushindi, na sehemu yote inapokuwepo Mati Super Brand, yani lazima tuibuke na ushindi.
Si ndio maana yake? Tuna ma MC wa aina ngapi? Niambie ni nani mshindi? Wa kwanza au wa pili? Wa kwanza au wa pili? Wa Nyosha mikono juu. Wanaosema wa kwanza nyosha mikono juu. Wanangu mnazingua.
Na hatimaye tukaweza kutoboa na kuibuka na ushindi mkubwa mnono kupitia bidhaa yetu ya Strong Dry Gin, kinywaji ambacho hakina mning'inio, hakina hangover, kimechujwa mara tatu, kina ladha bomba. Bana, tuliibuka na ushindi na kiukweli mashabiki pia walifurahia bidhaa yetu.
Shughuli iliendelea katika wilaya ya Mbulu vijijini na Mbulu mjini. Timu nzima ya Strong Dry Gin ikazidi kuhakikisha watu wanamwagilia moyo na kupata burudani ya nguvu.
Nakupenda mpenzi, nakupenda mpenzi, tikisa wote, tikisa sema, nakupenda mpenzi, nakupenda mpenzi, waabudu tikisa.
Kama ilivyo ada, ni kama desturi ya Mati Super Brand Limited kushiriki masuala mbalimbali ya kijamii. Tukiwa Mbulu mjini, mabalozi wa Strong Dry Gin walishiriki zoezi la uchangiaji wa damu salama.
Ndugu zangu, tunahitaji damu ya kila mmoja wetu katika kuokoa maisha. Tunahitaji kuokoa maisha ya kina mama zetu ambao wanajifungua katika hospitali zetu, watoto wetu, vijana wetu ambao wanapata ajali katika hospitali zetu. Hivyo uchangiaji wetu ni muhimu sana. Leo tumepata ugeni kutoka Mati Super Brand Limited kupitia kinywaji chao cha Strong Dry Gin. Wametuunga mkono, wametuchangia, tunawashukuru sana, na tunaomba makampuni mengine yaige mfano wa Mati Super Brand Limited katika kuokoa maisha. Asanteni sana.
Miongoni mwa wenye uhitaji wa damu salama wanaweza kuwa wateja wetu, ndugu zetu, watu wetu wa karibu, wafanyakazi wenzetu, hata mtu yeyote yule.
Najivunia mimi kama mfanyakazi wa Mati Super Brand, nimekwisha kutoa damu tayari kama unavyoona. Na imani nimekwisha kuokoa maisha ya mtu mmoja ama wawili. Ninayemjua si ajabu ama nisiyemjua. Anaweza akawa ndugu yangu ama hata akawa ni mteja wangu ama jirani yangu ama mimi mwenyewe.
Basi baada ya hapo pia watu wakamwagilia moyo na Strong Dry Gin na wakaipata burudani. Na hatimaye zoezi la mbio za Mwenge wa Uhuru likamalizika mkoani Manyara. Timu nzima ya Strong Dry Gin ikiwa na vibe la kutosha baada ya zoezi zima kukamilika salama salmin, ikarejea headquarters mjini Babati. Asante, naendelea kufurahia Strong Dry Gin. Hii ndiyo yetu.